Kwa majina naitwa Abdalla Saidi Sekeli, kuna michezo napenda kuniita hivyo. Mimi niseme tu tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumesogea, yani tumesogea hatua inayofuatia. Tunasubiria nani atashinda kuna mechi inayofuatia tukakutane Arusha. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, na haya ilikuwa mikakati, ilikuwa ni malengo ya timu yetu. Kwa hiyo tunaenda tunasonga, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Leo Young Africans ametoka nyuma akasawazisha then akashinda kwa penalti. Unafikiri Geita waliwawini hasa wapi Young Africans?
Kwanza sasa hivi tunapitia katika changamoto kubwa sana ya majeruhi. Yaani ukiangalia timu yetu sasa hivi kikweli inapitia katika changamoto kubwa sana, na ingekuwa timu nyingine sasa hivi tulikuwa tunaangalia kwa nafasi za kupigania kushuka daraja, kwa ingekuwa timu zingine, lakini bahati nzuri sasa hivi sio wachezaji wetu, hatuna mchezaji mmoja kwamba akiumwa mnaugua timu nzima. Sasa hivi sisi wachezaji wanaumwa, ukiangalia wachezaji wanaumwa ni wengi sana katika timu yetu. Wengine wamerudi kwenye mechi hii, wengine yani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo nimesema tu kwa hichi wanajeshi wetu walivyopambana, wachezaji wetu, timu yetu ilivyopambana, viongozi wetu, benchi la ufundi, kikweli nahitaji pongezi sana, kwa sababu ukiangalia namba 8 wote ambao tunawategemea namba 8 wetu wote leo hawakuwepo na mchezo, lakini umeona jinsi ilivyokutokea. Kwa hiyo mimi niseme tu hapa tunastahili. Kwa hiyo kama walituwini, lakini mwisho wa siku sisi ndio tumewin, sisi ndio washindi wa mechi hii. Tunasonga, tunaenda kwenye mechi inayofuatia.
Kituo kinachofuatia ni dhidi ya Mnyama ambaye leo amedondosha point. Unadhani mchezo utakuwa ni wa namna gani kwenu hasa mkizingatia na aina mchezo ambao mmeucheza leo?
Ya leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 4, tutakutana tarehe 30 tukiwa tunaongoza pointi 10 kama tarehe zinavyosema. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, sisi tunakwenda kutimiza wajibu wa ligi. Ni wajibu wa kucheza ligi kuu, lakini tayari sisi wanajua, yani wanajua kwa sababu zilikuwa pointi 2 walishindwa kuzipata. Mpaka leo tunazungumzia pointi 10. Pointi 10 ina maana washinde mechi karibuni mechi zote. Alafu sisi tufungwe mechi, yani mechi kama tushinde mechi 8, yani mechi kama 8 hivi. 8 au 9 ili tuchukue ubingwa.
Lakini wanasema ni desturi ya Young Africans kuongoza alafu baadaye hamchukui ubingwa.
Ila sasa hivi ndugu yangu imekuwa tofauti. Walikuwa wanasemaga kwamba tunakula Pasaka tukiwa tayari wao wanaongoza ligi, ndio wanachukua kombe mwezi wao huu. Yaani mwezi wao wa Pasaka ndio wanachukua kombe au wanaongoza ligi, lakini imekuwa tofauti. Tunakula Pasaka tukiwa tunaongoza pointi 10. Kwa hiyo niwaambie wasubirie sana, yani muda ni bado sana kuchukua kikombe hiki. Na sasa hivi sisi ndo gari limewaka. Kama leo hii walitegemea mechi tatu tukapoteza, tulikuwa na mapungufu ya wachezaji, baadhi ya wachezaji kuwa wanaumwa, majeraha, matatizo mengine ya kibinafsi, lakini mwisho wa siku tumeibuka na ushindi kidedea, tunasonga kwenye mashindano. Bado nafasi bado kwao ni ngumu sana na imani.
Dabi leo bila Nabi, Profesa Nabi ameonyesha kadi nyekundu. Nadhani itakuwa na athari gani hasa kwenye benchi lenu la ufundi?
Ya, kiukweli ukiangalia kwa jicho la tatu, hii ni pigo kwetu sisi kwa Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika ina kikosi kipana sana hapo kuna benchi la ufundi. Ukiangalia pia tuna kocha pia ambaye anaweza akafanya chochote kwa wakati wote. Pia Nabi alikuwa ni muhimu sana, lakini ilishatokea, hatuna namna. Tutakwenda kuangalia marejeo na tutatoa comment kwamba ilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Lakini yote kwa yote, Nabi tunakwenda kumkosa kwenye mchezo unaofuatia, atakuwa jukwani. Hii sasa nafasi kwa kocha ambaye ni msaidizi wake, atafanya makubwa na kujihakikishia kwamba yeye ni kocha msaidizi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo nafasi ni kwake.
Mayele atatetema dabi?
Mimi niseme tu ameshatuahidi kwamba ana madeni mawili. Kwa hiyo tujipange kusikiza madeni atalipa atolipa. Mmeona leo mambo yalikuwa yanafanywa hapo uwanjani, uhuni, vijana wanafanya uhuni sana kwenye mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku Mayele amesimama. Je, hii ni kitu cha kumpongeza sana Mayele leo. Amefanya kitu kikubwa sana, hata kama akufunga ndani ya dakika 90 zile, lakini kuimarisha safu yake ya ushambuliaji kwamba kuwepo licha ya changamoto alikuwa anakutana nazo. Kuna vijana walikuwa wanacheza michezo ya kiuni sana pale nyuma, kina Juma Nyoso, kina Kevin ndani, lakini aliwamiliki na kutia hofu kwake. Lakini niwaambie mechi inayofuatia Mayele deni analosema analo bado, atafanya vizuri na atatema na tutaenda kutetema wananchi.